Lakini pia jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kuhusiana na mafanikio ya kesi ambazo ziliendelea mahakamani kwa kipindi cha mwezi Disemba 2023 hadi Januari 2024 kama ifuatavyo. Tukio la kwanza linamhusisha ndugu Paulo Jinjamu Nyambalia kwa makosa mawili ya kubaka na kosa la kumpa mimba mwanafunzi, matukio ambayo yalifanyika mji mdogo wa Tunduma. Mahakama ya wilaya Momba imemtia hatiani ndugu Paulo Jinyamu Nyambalia miaka 20, mkulima Msukuma, mkazi wa Kasinde, na kumhukumu kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kwanza la kubaka, kifungo cha jela miaka 30 kwa kosa la pili la kubaka na kifungo jela miaka 30 kwa kosa la tatu la kumpa mimba mwanafunzi. Adhabu zote zinakwenda kwa pamoja, na mshtakiwa pia atatakiwa kulipa fidia kwa wahanga wote wawili kwa jumla ya shilingi milioni 2,500,000.